Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Uvumilivu Wangu, na hii ikiwa ni sehemu ya pili ya simulizi hii. Sehemu ya kwanza ambapo tulipoishia, tuliishia sehemu Mariamu akiwa anaendelea kutusimulia kwamba moja kwa moja alienda mpaka kwa Mikidadi, kwa kifupi wanamfupisha Miki. Akaanza kumwambia Mikidadi, akaanza kuzungumza huku akisema kwamba Mariamu, mimi kiukweli ninahitaji kweli kukuoa, lakini sasa tatizo ambalo litakalokuja ni kutokana na namna jinsi ambavyo maisha yangu yalivyo. Unahisi kweli wazazi wako wataweza kunikubali? Unahisi wazazi wako wataniambia mahari kiasi gani? Kwa sababu sijajua kwanza mahari wataniambia ni kiasi gani. Na pia tukaona Mariamu akiwa anamwambia huyu wa kuitwa Miki kwamba yeye ni mwanamke, kwa hiyo atajaribu kuzungumza na wazazi, na wazazi wake waliomlea yeye ndo anawafahamu na anajua namna jinsi ambavyo walivyokaa. Kwa hiyo atawaambia na hatimaye watalifikiria namna jinsi ambavyo wanaweza pengine kumpunguzia mahari huyu Mikidadi au almaarufu kama Miki. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Sasa karibu sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Uvumilivu Wangu. Mariamu anaendelea kutusimulia. Nikamwambia wazazi wangu mimi mwenyewe ndo ambaye ninawafahamu, kwa hiyo ninaamini kwa namna yoyote ile ninaweza nikawaambia namna jinsi ambavyo maisha yako unavyoishi, na ninaamini kwamba watatufikiria. Hawawezi wakakulipisha mahari ndefu, wakati mimi mwenyewe mwanamke ambaye ninahitaji nikuoe, ninajua namna jinsi ambavyo maisha yako yalivyo. Kwa hiyo nikaendelea kumtia moyo, na hatimaye alijipa moyo, na hatimaye akaanza kuchekacheka pale akiwa na furaha zote. Nikakaa chini nikatafakari, kumbe huyu ni mwanaume mwema sana kwangu. Na kutokana na simulizi ambayo alinisimulia kwamba karibia Waha wote Biturana Kibondo hawamtaki. Hivi kwa nini kwanza mabinti walio wengi hawataki watu ambao hawana kazi, au hawataki watu ambao wanafanya kazi ambazo kidogo zinaonekana kwamba ni kazi ambazo ni za kudharauliwa? Ni kwa nini mabinti wengi hawakubali kuishi katika maisha yoyote yale ambayo wanayoyakuta? Nilikaa chini nikatafakari hayo, lakini nikawaza nitakaporudi Singida ni lazima tu nitamtetea hata kwa wazazi wangu, na ninaamini tu watanisikiliza, kwa sababu mimi ninachokihitaji ni kwamba waweze kumpunguzia mahari ili aweze kunioa. Sasa mimi nitakalia tu kwenye mabiashara mabiashara tu, ninapata pesa za kwangu, kwani tukibuni mradi wa kwangu mimi pamoja na Miki, unafikiria hatuwezi tukatoboa kwenye maisha na hatimaye tukawatunza wazazi wangu na wakwake pia? Hili jambo linawezekana. Mariamu anatusimulia, anasema kwamba Ikabidi nisimame pale, nikaondoka moja kwa moja, nikamwaga Miki, nikamwambia kwamba ngoja niende ili niweze kuendelea na biashara yangu. Na hatimaye yeye alinikubalia, lakini moja kwa moja kutokana na kwamba nilikuwa na sabuni pale pale ambazo ni sample, aliniambia, kipenzi changu Mariam, naomba uniachie sabuni moja na hatimaye nitakulipa tu. Nikamwambia hapana, kwa sababu sasa hivi tayari tumeshakuwa wachumba, hakuna haja ya kunilipa. Mimi na wewe mpaka sasa hivi ni kitu kimoja, hauna haja ya kunilipa. Mimi sasa hivi nimeshakuzoea Miki wangu. Naamini leo maisha haya unayoyaishi ambavyo yalivyo magumu, kesho itakuwa ni furaha kwako, ingawa kwamba leo ni kilio kwako kwa sababu haujampata mtu ambaye ni sahihi kwako anayejua maisha. Mariamu anaendelea kutusimulia, anasema niliona anatabasamu na hatimaye nikamwaga pale, nikampatia hiyo sabuni. Alijaribu kunipa pesa lakini nikaikataa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafahamu kwamba huyu ameshanipenda na hatimaye muda wowote ule naweza nikawa naye katika maisha yangu. Kwa hiyo sikuona haja ya kuendelea kupokea tena pesa yake kama manunuzi ya sabuni. Ikabidi moja kwa moja niikatae hiyo pesa. Lakini baada ya kuikataa alijaribu kunibembeleza kwa hali na mali. Akasema kwamba najua Mariam unanipenda, lakini inawezekana katika hiyo sabuni moja ambayo nakuwa nimeitoa na hatimaye sikuilipia, unaweza ukapata hasara, kwa sababu siwezi nikajua unatumia malighafi ya shilingi ngapi na hatimaye unaweza ukazalisha shilingi ngapi katika huo mtaji wako wa sabuni. Nikasema hakuna shida, kwa sababu wewe ndiyo mume wangu mtarajiwa, kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kukutoza hiyo pesa, nitakuwa sijafanya jambo zuri. Cha msingi tuendelee kumuomba Mungu hili jambo letu liweze kukubalika. Na moja kwa moja kilichofuatia alikubali, na nikaona kabisa anairudisha ile pesa mfukoni. Hata mimi mwenyewe nilishukuru sana. Nikajaribu na mimi kutoa kwenye mkoba wangu pesa, nikajaribu kumpatia kwamba kama endapo atakuwa anadaiwa kodi ya nyumba ili aweze kulipia, lakini moja kwa moja aliikataa. Nikamwambia, Miki, kumbuka wewe ndo ambaye unaishi maisha magumu, maisha haya ya kwenda kusogeza tofali, kusogeza makenchi, kusogeza mabati. Hii kazi ni kweli sio nzuri, na hatimaye walio wengi sana huwa wanaidharau hii kazi. Sasa sipendi kwa namna jinsi ambavyo navyokuona unadharaulika. Unadhani hapo kwa Gisa Mtarali unaweza ukaendelea kukaa bila kwenda kumpa kodi yake? Akaniambia, ah, ni kweli Mariam, ninadaiwa kodi, lakini naamini namna jinsi ambavyo unanipenda, hakuna haja mimi ya kuendelea kuchukua pesa yako, wala sihitaji kuichukua hiyo pesa yako. Mimi mwenyewe ni mwanaume, nitapambana kwa namna jinsi ambavyo nitakavyoweza na hatimaye nitaipata tu. Lakini moja kwa moja nikamwambia, Miki, kumbuka mimi na wewe tunataka kuwa mwili mmoja. Hakuna haja ya kukataa kile ambacho mimi nachokuwa nimeamua kukupatia. Sabuni hiyo nimekupatia kwa sababu wewe tayari unaenda kuwa mwili wangu. Mke na mume ni mwili mmoja. Kwa hiyo hata hiki naomba ukipokee kwa moyo wote, kwa sababu hakuna haja ya kusema kwamba eti hiki kitu huwezi ukakipokea wakati ni fedha taslimu ambayo itakayoweza kukufanya wewe uende pale umlipe Gisa Mtarali ili uendelee kuishi katika ile nyumba.
Lakini aliikataa hiyo pesa. Hatimaye ile furaha niliyokuwa nayo nikaanza kuona kama vile nataka kutoweka hivi, kwa sababu mtu najaribu kumhurumia lakini yeye hajihurumii. Nikaanza kama kujawa na hasira hivi, lakini nikajigundua kumbe ninampenda. Sasa nitakapoanza kumkasirikia sataniona na mimi ni wanawake wale wale. Ikabidi nipunguze jazba yangu na nitulize kabisa, kwa sababu wakati nampatia, wakati anagoma, manake moja kwa moja nitoka karibu yake kutokana na jazba ambayo nilikuwa nayo. Nikaenda kukaa pembeni kwanza kidogo kwenye vimanyasi fulani hivi ambavyo vilikuwa vimeota karibu na pale pale ambapo tulipokuwa tunajadiliana kuhusiana na masuala ya mahali. Mariamu anaendelea kutusimulia, anasema moja kwa moja niliamua kwenda kukaa pale, na alijaribu kweli kuniita mchumba wangu Mariamu, na sikuweza kuitika kwa sababu tayari alikuwa ameshanikwaza. Nikaona isiwe neno, wacha tu nijaribu kama kumuitikia, lakini ndani ya moyo wangu kabisa nahisi kama kuna chuki ndani inajijenga. Lakini nikikaa chini nikatafakari, najihisi kumpenda kweli. Sasa sijajua kwamba yeye alikuwa anajifikiriaje, ila mimi kila jazba ilivyokuwa inanipanda nilikuwa nikikaa chini kitafakari, ingawa nina hasira pale pale, lakini nikaa nikatafakari nikiwa pale pale chini kwenye yale manyasi, nikaanza kujiuliza, ila inawezekana huenda na mimi akadhani kwamba ni wanawake wale wale. Kwa hiyo sasa cha msingi bora nilegeze, hata kama nitakuwa kweli nina matatizo ya nyongo imeshatema, hasira zimeshajaa, lakini inabidi naye nimsikilize kwa sababu na yeye ni binadamu. Moja kwa moja alijaribu kuniita, akajaribu kuja mpaka nikawa nazuia kabisa asinishike. Yule Mikidadi niliona anatoka karibu yangu, anaenda kukaa kule pembeni pembeni kabisa, ambapo ni kupita kabisa sehemu hiyo tuliokuwa tunajadiliana kuhusiana na mahali na sehemu ambapo nilipokuwa nimekaa. Nikaona anaenda nazunguka nyuma ya mti, anaenda kukaa kule. Sasa moja kwa moja na mimi nikanyenyuka taratibu, nikaenda moja kwa moja nikazunguka ule mti mpaka eneo alipokuwa, lakini nilienda taratibu asiweze kujua nini ambacho kinajiri. Na kutokana na kwamba na yeye hapo alikuwa amekaa amekaa kama mtu ambaye ana mawazo mazito. Amekaa ameinamisha kichwa, ameweka kwenye magoti, amejishika mashavu, yani ikimaanisha kwamba ni hali ya huzuni fulani. Sasa kumbe pale chini yeye alikuwa analia, alafu mimi hata sikujua nini ambacho kinajiri. Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, sehemu ya pili ya uvumilivu wangu imeishia hapa. Tumemuona Mariamu akiwa anaendelea kutusimulia kuhusiana na kisa hicho cha Mikidadi pamoja na yeye kukutana katika uchumba. Je, ni kitu gani ambacho kitakachotokea sehemu ya tatu? Tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni msimulizi wako na mtunzi ambaye ninaitwa Hasdi 02 au Baba Sam the King. Tukutane tena sehemu ya tatu, ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.